Sasa hizi mpenzi mtazamaji wa Channel 10 popote mnapotuangalia, karibu katika kipindi ukipendacho cha Nyota Zenu. Kama kawaida tuko na mnajimu mkuu wa Afrika Mashariki na Kati, bingwa wa utabiri nchini, Sheikh Yahya Hussein. Tupo katika studio yake iliyoko Magomeni Mwembechai pamoja na wageni mbalimbali waliohudhuria darsa letu la leo. Leo Sheikh atazungumzia mambo mbalimbali pamoja na utabiri wa mpira, kumjua mpenzi asiye mwaminifu, kujua kama utafunga ndoa au la, mikono yenu, tumia majini kwa kila kitu ukitakacho kuita majini, bila kusahau dawa zenu. Mtakuwa nami Zeni Ahmed na mwenzangu Aisha Shirima. Karibuni.
Katika mpira wa miguu ambao rahisi kabisa. Na kwanza kitu muhimu kabisa, lazima uandike kitendo chenyewe kinachochezewa ni kitendo gani, ni mpira wa ligi ya Uingereza au ni mpira wa ligi ya Ufaransa au na kadhalika. Tunasema ni mpira wa Kagame, mchezo wa Kagame. Kagame. Sasa wewe chukua herufi ya mwanzo tu. K, chukua herufi K ya alfabeti namba 11, si ndio? Tuende, saidieni. Alfabeti A B C D E F G H I J K, si 11? Haya, unaandika 11. Halafu unaandika jina la kila timu, unalijumlisha hapo. Lakini katika kuandika jina la kila timu, angalieni, lazima moja liwe linagawanyika na lingine liwe haligawanyiki. Kwa mfano nimekwambieni siku ile, muhimu kabisa kwanza, sio kuvamia kuandika, utakosa. Namba zinazogawanyika ni hizi 2, 4, 6, 8, 10. Hizi ndio namba zinazogawanyika. 12, 14 ndio zinagawanyika. Nambari zisizogawanyika ni odd. 1, 3, 5, 7, 9, 8, nasema tena 11, na hizi hazigawanyiki. Sasa lazima hizi timu majina yao liwe moja linagawanyika na lingine haligawanyiki, ndio utapata majibu. Kama ukivamia hivi vitu basi utakosa. Kwa hivyo tuchukue Simba. Simba, Simba. Chukue Simba. Simba ni, chukua herufi ya mwanzo. Ngapi itakuwa S ngapi? Ngapi? 19. 19. Na mwenzie nani? Timu gani ya pili? URA. URA. Ngapi naye? U ngapi? 21. Ukiweka hapa utakosa. Kwa sababu ukiweka hapa huyu S 19 haigawanyiki na 21 haigawanyiki. Au sio? Kwa hivyo namba zote mbili zinakuwa hazigawanyiki au ingine inagawanyika kwa odd. Kwa hivyo ongeza herufi mbili mbili. Moja iwe inagawanyika kwa even na moja iwe 24, sio? Kati ya Simba na URA. Sasa lazima kwanza uweke ni kitendo gani, ni mpira gani unachezwa, ligi ya Dar es Salaam au wapi, au ni Kagame. Sasa Kagame hiyo hapo mnaiona juu, na unaweka pale Kagame, unachukua Kagame K ngapi? 11. Kagame unachukua K 11. Halafu vile vile lazima ushaweka 11, unachukua majina mawili, Simba na yule mwenzie. Simba na mwenzie nani? Nani anacheza siku ile? Simba na URA. Sasa unatazama vipi? S 19, si ndio? Na U 21. Unaweza kuandika hapa Simba, kifutafuta kitu, Simba S 19 na U 21. Lakini utaona hii odd na hii odd. Odd maana yake hii haigawanyiki na hii haigawanyiki. Kwa hivyo lazima uongeze na namba herufi za mbele. Tuone nani anagawanyika, nani haigawanyiki. Ukiona zote zigawanyike, ongeza herufi ya tatu. Ukiona zote haigawanyiki, ongeza herufi ya nne. Ukiona hazigawanyiki zote, basi unatumia njia nyingine. Sasa hapa S Simba tunachukua herufi mbili, S na I. S na I. E S 19. I ngapi? 9. Itakuwa ngapi? 28. Unanipoteza, tunasema 18. Na U 21, sio? Ukitia na R, sio? R 18 inakuwa ngapi? 39, sio? Hapa sawa sawa, sio? Ukikosea moja umekwisha, kazi bure. Tia tarehe. Ngapi tarehe? Tia mwezi. Tia mwaka wa 8, sio? Mwaka wa 8. Haya. Mwaka wa 8. Jumla sawa? Haya, chukua hii 117, mpe kila timu. Mpe Simba 28, si ndio? Inakuwa 5 4 1. 145. Simba huyo. Achukua URA ambayo tumepata yake ni 39, sio? 39 jumlisha na ile jumla 117, si ndio? Sio? Inakuwa 6, inakuwa 6 3 na 1 4 na 1 huku 5 na 1 inakuwa 156. Hii inagawanyika. Hii inagawanyika. Kwa hivyo hao jamaa wakashinda kwa sababu nambari zao even, hao jamaa ni odd. Sio? Twende sasa. Hii imefahamika. Kwanza una tofautisha kati ya jina la kila timu, moja iwe even na moja iwe odd, ndio utapata majibu. Haya, twende mpira wa pili. Mpira wa pili umechezwa tarehe ngapi? 25. Tarehe 25 mwezi wa mwaka, haya, mwaka wa 8, kati ya Yanga na nani? Na Tusker. Kati ya Yanga na Tusker. Haya, Yanga 25 na Tusker 20. Hapa hatuna haja ya kujumlisha kwa sababu huyu odd na huyu even, si ndio? 20. Zote, sio? Haya, total tumeandika ngapi? 96, eh? Hakuna makosa jamaa. 96. Tia Yanga. Tia Yanga. Yanga ngapi yake? 25, sio? 25. Yanga inakuwa 1 10, ndio 1 2 1. Haya, chukua hii 96 sasa. 96 hiyo chukua. Inaonekana 96 ichukua, mpe nani? Tusker, eh? Tusker 20. Inakuwa 6 11 116. Huku kwa Yanga hizi hatukuchukua mbili kwa sababu moja odd moja even, lakini ikiwa zote zinagawanyika au zote zigawanyiki, tunachukua mbili mbili au tunachukua tatu tatu mpaka mwisho. Hapa mpira wazi kabisa, hata wakicheza wakirudiana nyuma second round au matuta, matokeo yatakuwa ni yale yale tu. Sasa hapo tunaachia hapo na tunaendelea na mambo mengine, na wiki ijayo ndio tutachambua vile vile kuonesha penalty zitapigwa ngapi na matuta yatakuwaje, nani ataumia na nani ataibuka mtu salama.
Na mpenzi mtazamaji, huo ndo utabiri wa mpira. Na sasa tupate kumjua mpenzi asiye mwaminifu.
Haya, maisha yetu duniani takaa au kusimama sawa sawa tu, yamekuja kupitia ndoa, yamekuja kupitia tendo la ndoa maisha yetu, na sisi tukazaliwa na tunapata misukosuko mikubwa sana kwa uaminifu na kutokuwa mtu mwaminifu katika mambo ya kindoa. Leo mtu anatoka nje, anamwacha mke wake, anakwenda zake nje, anafanya mapenzi nje au hafanyi. Bibi akija pengine anaona shaka kwamba huyu bwana mbona leo amekuja hivi, anacheka sana, au mbona leo amekuja amenuna sana, mbona leo amekuja hana pesa, mbona leo amekuja ana kitu kama hivi. Sasa tunakupeni njia mbili za kumjua kama bwana au bibi huko alikotoka ana mpenzi au amefanya mapenzi, na njia hiyo ni kwa kutumia saa. Halafu tutakuleteeni vile vile njia nyingine ya kumjua kama bibi huyu nakaa naye nitafunga naye ndoa au natembea naye tu. Hiyo njia ya kwanza kumjua kama kafanya nini nje ni kwa kutumia saa. Saa, toa saa hapo kumjua bwana au bibi ana mpenzi.
Kwa kutumia saa. Saa hiyo ndio itakupa habari zote. Saa moja ukimwona mpenzi wako ameingia saa moja, lakini yote inatakiwa iwe ghafla ghafla, isiyo kama mmeonana kwa mbali. Ghafla tumetoka hivi, umemkuta mpenzi wako kwenye kona, kashika kitambaa au kakaa karibu na kitambaa cheupe, basi anakutazama tazama sana hivi, au anataka kushika mkono, anaoso huyo ametoka na amefanya mapenzi mtaa wa mmoja wa kusini. Ukimwona mpenzi wako kwa ghafla unatoka nje, ghafla tu umekutana naye amesimama kwenye besi la maji na akastuka, lazima astuke sababu mstuko kuna kishindo. Ukimwona akastuka, au ananawa maji au yuko karibu na karo, basi na pembeni yuko msichana mwanamke, japo kwa mfanyakazi huyo alikuwa na mipango ya kimapenzi. Kama ni saa tatu kutana na mpenzi wako ghafla varanda, kashika gazeti au kashika kitu anasoma, ukamwona kikamdondoka, hiyo ni dalili kwamba huyo, au anashika shika saa yake, anataka kama message anapiga chichi chichi, unajua huyo huko alikotoka sasa hivi kuna mambo aliyofanya. Msigombane. Lakini ukimwona saa 4 ukamkuta ghafla tunatoka hivi kama ukumbini wapi, ulikuwa saa 4 mpenzi wako ameshika chupa anakunywa kitu saa 4 sawa sawa, na ukija pale akastuka, kustuka akaweka nini, au anashika shika tumbo, shika shika tumbo, unajua huyo alikuwa na jambo anafanya, anashika tumbo na anashika karibu na kitovu hapa. Ukimkuta saa 5 mchana usiku, anachezea chezea picha, kashika picha na picha yenyewe ya mtoto au ya mtu anayecheka, mtu anayecheka shati, unajua huyo mpenzi wako huko alikotoka alifanya mambo si mazuri. Ukimkuta saa 6 usiku au saa 6 yote ya mchana peke yake anajishika kichwa, au anajishika sehemu za siri, au asema anatumia neno nimeibiwa, nimepoteza, au huyo unamjua huyo alikuwa na mtu wapi, tutakwambia. Saa 7 ukimkuta ameshika ubao, kitu cha ubao au kabati, wewe unatoka huko unamkuta anafungua fungua kabati saa 7, au kashika kitu kibao chenye asili ya kibao kama mabega, unajua mpenzi wako ana mwanamume na ni wapi. Ukimkuta saa 8, ukimkuta ametoka kujisaidia, umeamka anatoka kujisaidia sehemu za chooni na hajawahi kujifunga, amejishika sehemu za siri au chini ya kitovu, unajua huyo ana mtu ambaye anamsumbua. Ukimkuta mlangoni ameshika kiuno kama saa 9, na ukifika tu wewe ukafika tu, wewe ndiye nini? Ndio nini? Wewe anakulaumu, anaide kulaumu, anafikiri wewe unajua. Ukiona mtu analaumu sana mpenzi wake saa 9, basi huyo ana mambo yake, basi unajua huyo mtu ameshinda. Au kashika kitambaa cha rangi ya pink, kakishika na anakulaumu laumu, au analaumu laumu, nyumba hii siku hizi mnaiharibu bwana, mimi nafanya hivi, mnaharibia nyumba yangu. Unajua mtu huyo namna hiyo. Ikiwa saa 10 ukamkuta ameshika kitu kigumu kama fimbo, kirungu au kalamu, anashika anachezea hivi, au kifupa, unajua huyo ana uhusiano na mwanamke au na mwanamume fulani. Sasa saa 10 mara nyingi huwa dakta. Saa 11 ukimkuta achukua funguo hivi, 11 namba 2 anachukua funguo, anafunga funga, au anachukua pete anavaa, au anataka kuingia ndani ya gari, au anatoka kwenye gari, unajua kuna mambo yanayofanyika huko. Ikifika saa 12 ukamkuta ameshika kisu au kashika msumeno au kitu chenye magamba, huyo unamjua mpenzi wako ana matatizo na mwanamke wakati huo huo. Sasa tunakuleteni kujua kama utafunga naye mpenzi ndoa. Mathalan, umekutana na mpenzi wako siku fulani, naye ndoa lini na itakuwaje? Ukikutana na mpenzi mara mwanzo mkachukuana au mkatongozana siku ya Ijumaa, ukutana na mpenzi asubuhi na ukakutana naye siku ya Ijumaa, basi kama mpenzi huyo utashirikiana sana na wazazi wake, mtafunga ndoa siku ya Ijumaa, mtafunga ndoa. Siku ya Jumamosi Mkikutana na mpenzi na siku ya Ijumaa mchana au usiku, ukikutana naye densini au kwenye sherehe, mtafunga ndoa. Na siku ya Jumamosi mkikutana na mpenzi au mpenzi yani mzee zaidi kuliko wewe, au mpenzi ambaye ameachika au amemwacha mke wake wa zamani, au kuna ndugu yake mmoja kamvunjika mguu au anachechegua, Jumamosi mtaoana, lakini sharti awe ameachana na mpenzi mwingine. Kwa hivyo utajua kama mpenzi ukutana naye, utajua huyu ameachana na mpenzi wake Jumamosi. Jumapili mkikutana na mpenzi aliyotoa mimba au aliofiwa na mtoto, basi mtafunga naye ndoa Jumapili. Jumatatu mkikutana na mpenzi aliofiwa na mzazi wake wa kiume au mwanamke, mtafunga naye ndoa vile vile. Jumanne mkikutana na mpenzi aliyopata ajali, kapinduka na mpenzi wake au kapata ajali mwenyewe. Mara nyingi wapenzi wa Jumanne huwa wameshapata ajali, utafunga naye ndoa. Jumatano ukutana na mpenzi ukamsomesha, ukamgharamia kimasomo, na ukapendana sana na ndugu yake watatu, mtafunga naye ndoa baada ya kumuuguza. Maana ataugua, utafunga naye ndoa. Alhamisi mkikutana na mpenzi lakini mbali na kwenu au sehemu za mbali au nchi za nje, siku ya Alhamisi we si kwenu na yule kwao au si kwao, utafunga naye ndoa. Hayo ni mambo mawili ambayo tunakuleteni.
Sheikh Yahya anapatikana kila siku ofisini kwake Magomeni Mwembechai kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni. Au unaweza kuwasiliana naye kwa nambari zifuatazo: 0754672464. Kwa nambari ya ofisini unaweza kumpata shehe kwa namba hii 0222170517. Kwa wale wateja wetu ambao wangependa kuwasiliana na shehe kwa nyakati za usiku, unaweza kumpata kwa namba hii 0732921479.
Sasa ningependa kurudia yale mambo tuliyotabiri ya mwaka huu kwamba mwaka huu ni mwaka wa nyoka. Namba 8 ni nambari ya nyoka, na ndiyo nambari inayotawala na ndiyo nambari inayokubalika katika mahospitali na Umoja wa Mataifa na kadhalika. Na nikisema hivyo nakwambieni kwamba wanyonge watashinda. Na nikisema wanyonge watashinda, sio lazima washinde. Hata mazungumzo ya mara kwa mara wanyonge watakuwa na nguvu hata kama hawakushinda. Na nikisema hivyo napenda kuwafahamisha, nasikia sasa mabunge yanavyozungumza kwa ufasaha, nasikia sasa watu wanavyozungumza bila kuogopa, na hiyo ndio dalili kwamba wanyonge wanashinda. Na ningependa kuwafahamisha watu wengi, katika kila jambo la siri usilitumie. Kwa mfano, ikiwa umekabidhiwa kitu, pesa za kanisa, basi tahadhari kuzibana. Ukikabidhiwa pesa za msikiti, tahadhari kuzibana. Na vile vile ningependa kufahamu, watu wafahamu kama rais Muislamu na wewe ndio Muislamu, usitegemee kwamba atakusaidia zaidi kuliko rais wa dini nyingine. Wale marais waliowekwa na Mungu, ukimwona rais kawekwa au kiongozi kawekwa, Mkristo au Muislamu, kawekwa na Mungu, awaangalie watu na awasaidie watu wote. Kwa hivyo Waislamu wasipendelee kwamba Ali Hassan Mwinyi yuko pale atatusaidia Waislamu, au usipendelee kama Kibaki yuko hapo sisi Wakristo atatusaidia. Tazameni mwaka jana, yani kabla rais mstaafu hajatoka katika uongozi wa urais, amewasaidia Waislamu kitu kikubwa kikubwa kabisa. Amewapa Waislamu shule university, ambapo bado hatujaona kiongozi wa Waislamu kufanya hivyo. Hata haki yetu ambayo iko huko dunia yote kuna kadhi, Zanzibar kuna kadhi, Kenya kuna kadhi, nchi za Kristo hizo, London kuna kadhi, Urusi kuna kadhi, na hapa yuko kadhi ameondolewa. Watu wanaogopa kulizungumzia jambo hilo, wakawekwa kina Mtikila, wakaweka kesi tusizungumze, kesi ikashindikana. Sasa tuzungumzie, bunge lilipiga chenga kwa sababu yuko rais wa Kiislamu. Kwa hivyo Waislamu wenyewe sasa amkeni kusimamia mambo yenu, msikae kimya na mtadhurika kama hamkudai haki zenu. Waislamu, Mungu hatukubaliana nanyi, daini haki zenu. Ili vurugu la BAKWATA limekuja makusudi ili kuzuia watu wasidai haki zao. Msikubali kabisa, msikubali ukaa tu kwamba rais Uislamu atakusaidia. Hapana, tukae tupigane haki yetu, Na jambo la Muislamu ni la Mkristo, na jambo la Mkristo ni la Muislamu, lakini lazima mwenyewe ulisimamie. Kuna swala lote nitakuuliza. Dawa ya kuzuia mimba isitoke. Watu wengine wana majini ya umusubiani, wanapata matatizo kila akipata mimba anatoka, au watoto wakufa wadogo. Sasa dawa zao kubwa ni dawa hizi hapa, ni asali. Kama mimba zinatoka mara kwa mara, tumia asali badala ya kunywa kutumia sukari. Wewe tumia asali katika chai, Na vile vile kama ndio lazima utumie sukari, basi usitumie sukari nyeupe. Sukari nyeupe mbaya kabisa. Ukitumia asali na sukari nyekundu, basi mimba zitakaa. Na vile vile dawa ya maumivu ya tumbo baada ya kuzaa, kama maumivu ya tumbo ni mengi yasiyokwisha, ni manjano. Unajua manjano, kila mtu anajua manjano na tangawizi. Tangawizi, maumivu ya tumbo baada ya kuzaa, saga hizi pamoja, changanya na maji au maziwa, kunywa mara tatu kwa siku, matatizo yatakwisha. Dawa ya kina mama wajawazito wanaopata maradhi ya asubuhi, juisi ya tangawizi, juisi ya lamu ya limao na juisi ya mnanaa, changanya pamoja, tumia hizo. Kina mama wajawazito wanaopata maradhi ya asubuhi wachanganye kijiko kimoja kimoja cha juisi ya ndimu, juisi ya mnanaa, juisi ya tangawizi na juisi, changanya pamoja, kunywa kila siku, shida itakwisha. Na kuna dawa ya kupunguza kutokwa na damu nyingi wakati wa hedhi, wala kina mama, tumia majani ya dania. Chemsha dania upate juisi yake, tia sukari kidogo na unywe nusu kikombe mara tatu kwa siku wakati wa siku zako. Jiepushe na kunywa chai, chai usinywe kabisa. Na dawa ya kupunguza maumivu wakati wa siku zako vile vile ndizi. Ndizi kula sana, hata ukipata ndizi sukari au ndizi zote, ndizi mbivu. Ikiwa unapata maumivu wakati wa siku zako, kula ndizi mbivu, maumivu yatapungua. Na kama siku zako zinakuja bila mpangilio, kula papai bichi itakusaidia kuzifanya zije kwa wakati. Twende katika dawa ya kupata hedhi kawaida kwa wale wasiopata hedhi. Kuna majani yanaitwa kotmiri, yanauzwa sokoni huko, changanywa na chakula. Majani haya ya kotmiri, wakati wa siku zako kula sana. Kotmiri inasaidia. Hata hivi tafuna tu, tafuna tu, inatoa uchafu tumboni, inatoa gesi na kusaidia uzazi. Nadhani hizi itawasaidia mpaka wiki ijayo.
Naam, wapenzi watazamaji wetu, kwa leo hatuna ziada na mpaka hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kumbuka kwamba mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Mlikuwa nami Zeni Ahmed na mwenzangu Aisha Shirima. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum.